Mzee Jaden, pia nawe waja kuabudu? Sikukutarajia.
Kumwabudu Mungu ni baraka, sisi wote twahitaji baraka zake, pia atusamehe.
Ah, ni vizuri kusikia hivyo. Nimekuwa nikikutafuta kwa muda sasa. Je, nina shida nataka unisuluhishie.
Niko hapa kwa sababu yako, ongea tu, nitakusuluhishia linalokutatiza.
Kijana wangu Patrick amemaliza university miaka 5 sasa na hajapata kazi bado. Waweza tenda jambo ili apate kazi?
Ah, Patrick namkumbuka, ameleta shida sana. Wakati juzi tumepatana naye, alitaka tusiongeze viti, ilhali yeye hana kazi. Ajui hicho kiti pia yeye anaweza kukalia.
Sijakuja kwa hayo, nimekuja kwa sababu anahitaji kazi. Miaka 5 baada ya kumaliza university hana kazi.
Hilo lisikupe shida, nina mpango. Nina mpango wa kupa watoto wa university allowance ya kutolipa ile pesa tunayowakopesha. At least wakae miaka 4 hivi bila kulipa, kisha waanze kulipa.
Wazo lenyewe liko sawa, lakini nahitaji apate kazi. Hata kama atapata baada ya mwaka mmoja baada ya kumaliza shule, yeye alipe hiyo deni, hana shida. Shida si kulipa, shida ni kazi.
Mwanamke nawe, wewe ni kichwa ngumu tu kama mtoto wako, kwani uelewi? Akimaliza shule tunampa miaka 4 allowance ya kutafuta kazi.
Wangu ana miaka 5 hana kazi. Hata mkiweka miaka 10 na hana kazi, atalipa vipi? Hajakataa kulipa, ila anahitaji kazi.
Katika kijiji hiki yaonekana watu waelewi maneno. Mara si mtoto wako umetoka hapa kelele, nawe siku 2 baadaye waja kelele.
Hapana, usitubebe hivyo sisi wana kijiji, lakini tunahitaji kazi. Vijana wetu wapate kazi, tumeuza vitu mingi wapate masomo, na sasa tuwahitaji kazi.
Kazi wakitafuta watapata, hawawezi kosa kazi. Kazi ni mingi. Hata nilikuwa na mpango maalum wa kuwapa tax holidays ya miaka 7 ili wafaidike zaidi. Hao vijana na wajali sana mama.
Tax holiday iwe ya miaka 7, lakini hawajakataa kulipa tax. Wanataka kazi walipe tax, wanahitaji kazi ili walipe loan. Tunaomba kazi, sio holiday.
Nyinyi lazima umetumwa na adui zangu, mwataka kuniangamiza. Idea zangu hamuziheshimu.
Twakuheshimu sana mkubwa, ila makampuni yanahama katika kijiji hiki, eti bei ya stima iko juu. Sasa vijana wetu wako nyumbani hata bila kazi.
Nyinyi lazima mnaongea na maadui zangu, mwataka kuniweka chini. Haiwezekani. Nyinyi wote kila mara tukipatana mwakuja tu kunigomaniza.
Hatuna na ugomvi na watu, wewe ni kiongozi wetu, tukujali, lakini fanya kitu, fanya jambo. Vijana wanahitaji kazi, sio tax holiday.
Mtu akitafuta kazi atapata, atapata. Hata nitatoa licensing ili vijana wakianza kazi wasilipishwe.
Ni vizuri, lakini vijana wetu bado wahitaji kazi. Watu hawana pesa, hata wakianzisha biashara hawana capital, na hata wakianzisha capital wananchi wenyewe hawana pesa, watatoa wapi?
Toka, nenda na usirudi tena, na aliyekutuma mwambie tutapatana, nitammaliza na nitamwangamiza. Haya maneno unayosema ni ya adui zangu, siyo yako ama watu wako, kwa sababu hao nawajua ni watu wangu. Toka na tusipatane nawe tena.